Uje umuone kesho Yao Yao blaza, wai saa 2 uwepo hapa. Yao Yao yupo, Mkome yupo. Mama nanili huyu AZIZ KI yupo, wote hao wapo.
Ni mashindano ya JOGOO SUPER CUP kwa msimu wa mwaka 2023 yakiendelea katika dimba la Sokoine hapa katika halmashauri ya manispaa ya Songea. Leo ni mechi ya tatu kati ya timu ya M-Town pamoja na timu ya Lipupuma kutoka pale katika kata ya Mshangano. Wadau wa soka katika manispaa ya Songea wameelezea namna mashindano hayo yanavyoweza kuibua vipaji katika halmashauri ya manispaa ya Songea.
Yana faida kubwa kwa sababu tunakuza vipaji na mchezaji mzuri anaonekana viwanjani, hawezi kuonekana sokoni hata siku moja. Kwa hiyo viwanjani ndio tunakopata wachezaji wazuri wa kujenga timu yetu ya taifa kwa siku za baadaye.
Michuano naona najisikia furaha, michuano toka imeanza inaendelea vizuri mpaka kwa sasa. Tunapata burudani ya kutosha tu hapa uwanja wa Sokoine. Kwa sisi kwa ujumla kuu tunashukuru Jogoo FM kutuletea mchezo ambao wa mpira wa miguu ambao tunaangalia hapa Sokoine, na wote wanaona wanajisikia furaha aweze kusogea aje naye kupata burudani ambayo ipo hapa Sokoine.
Kwa upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wajasiriamali, nao wamesema mashindano hayo yamekuwa na neema kubwa kutokana na kufanya biashara mbalimbali ikiwemo uuzaji wa miwa, karanga na hivyo kuongeza vipato vya familia yao.
Sisi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, biashara huwa zinaenda sana na inakuwa mara mbili ya vile unavyopata mtaani. Yaani ile pesa unazoingia mtaani hiyo unapata mara mbili yake. Ikiwa JOGOO SUPER CUP hakuna, unaweza ukawa mzigo unachukua mzigo wa kutosha kama vile ninavyochukua mie mzigo wa kutosha, lakini pesa unakuja unaingiza itakuwa inaweza ikafika 15,000, 20,000. Lakini ikiwa JOGOO SUPER CUP unaweza ukaingiza hadi 40,000 kwa siku moja.
Kuleta biashara, najisikia vizuri sana kwa sababu kila siku wanakuja wanacheza, na si biashara yetu inaenda kama hivi unavyoona sasa hivi.
Tofauti wake sasa hizi ilivyokuwa ligi na ligi haipo, sasa hizi kulivyokuwa na ligi kidogo wingi wa watu upo, kwa hiyo biashara inafanyika kidogo.
Mratibu wa mashindano hayo Juma Mohamed kutoka kituo cha Jogoo FM Radio ameeleza kuhusiana na mashindano hayo ambapo bingwa wa mwaka huu atapata kitita cha zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, huku mshindi wa pili akipata shilingi 500,000 na mshindi wa tatu shilingi 300,000.
Mashindano ya JOGOO SUPER CUP kama ambavyo unajua, huu msimu wetu wa 5 sasa tunaingia kwenye mashindano haya, na ligi ilizinduliwa rasmi tangu Jumamosi, na hii itakuwa ni mechi ya tatu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi kati ya Bomba Mbili City ambao walizindua dhidi ya Tutes na Tutes wakapata ushindi wa goli 1-0. Na mechi ambayo imemalizika jana ilikuwa ni Wateule dhidi ya London, na London wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Na leo ni TMK wanacheza, ni timu kutokea Mateka M Town dhidi ya timu ya vijana kutokea Mshangano Lipupuma FC, na kama mnavyoona mechi inaendelea, na of course uchache wa magoli unaonyesha namna gani ligi ya safari imekuwa ngumu sana, hasa kwenye hizi mechi tatu za mwanzo. Tuna ligi ngumu kwa sababu ukitaka kupima ugumu wake tumetumia siku 4 tu kutangaza fomu kupata timu 32, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Inaonyesha kila mtu anaitaka ligi ya safari. Na mwanzo nimegusia hata aina ya magoli, kuna magoli machache. Kwa hiyo ukiona ligi na magoli machache, maanake kila mtu amejiandaa kuhakikisha kwamba analeta ushindani. Kwa hiyo tunategemea ushindani zaidi, lakini timu nyingi mpya na zimetokea maeneo ya mbali. Kwa hiyo tunaamini hizi timu zitakuja kuleta chachu ya tofauti kidogo kwenye mashindano haya msimu huu. Playoff, hatua ya kwanza itachezwa playoff, mechi 16 za home and away. Kwa matokeo ya jumla yataipa nafasi timu kusogea mbele. Msimu uliopita tulikuwa na goli la ugenini, lakini msimu huu tumeondoa sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo tutacheza kwa mfumo wa playoff home and away. Baadaye tutapata timu zetu 16 kwenye hatua ya 16 bora, tutacheza kwa mfumo wa knockout. Lakini kwa sasa baki kutakuwa na mechi kama hizi pia za marejeano katika hatua hii ya awali.
Baada ya kumalizika mechi hii, makocha wa pande zote mbili, timu ya M-Town pamoja na Lipupuma, wamezungumzia hali ya mchezo jinsi ambavyo ilikuwa katika dimba la Sokoine.
Kwa majina naitwa Mwalimu Julius Sunga, kocha msaidizi wa timu ya M-Town. Mchezo kijumla ulikuwa mzuri, tulianza kwa kasi, lakini kipindi cha pili wenzetu walikuwa bora zaidi yetu. Tumemaliza 1-1, sio mbaya kwetu.
Kikubwa ni umakini, mabeki hawakuwa makini, ilikuwa faulu imewekwa na hawakuwa makini, wenzetu wamepiga haraka haraka, wameanzisha. Basi makini tu wa mabeki ulikuwa sio mzuri sana. Mashindano ni bora kwa kweli, tunafurahi sisi kwa sababu timu yetu ni ngeni hapa. Kwa kweli tumejisikia amani na tunategemea pia kupata upinzani mzuri, lakini pia sisi tutaleta upinzani wa kutosha kiasi kwamba tukitoka hapa itakuwa historia. Mateka M-Town itakuwa timu bora zaidi.
Mchezo kiukweli ulikuwa mzuri, japokuwa wachezaji wangu walikuwa chini kidogo, na kingine ugeni wa mashindano, na ndio maana tukacheza vile. Ila all in all tumebadilisha kwa kipindi cha pili, tumecheza sisi na tumefanikisha kupata goli moja. Kila mwaka anazidi kubadilika na safari imezidi kuwa mazuri zaidi, wameboresha na Vodacom nao wapo ndani yake, tunawapa support na tunaendelea kupambana hivyo hivyo.
Kutoka katika eneo hili la Sokoine, mimi ni Aden Mbele.